Baada ya Harmonize kufanya show kubwa sana Masasi, show ambayo kiukweli na nafikiri hii video clip ambayo nimekuwekea hapa kila mmoja ameweza kuitizama. Ni moja kati ya show ambayo imekuwa kubwa, watu wengi sana wameweza kupenda kile ambacho kimeweza kufanywa, performance ilikuwa kubwa, audience yani mashabiki waliweza kuitika na kukubali kile ambacho anakifanya Harmonize. Tumeona tochi zilikuwa nyingi sana na ni show pekee ambayo Harmonize anaweza akajivunia hivi karibuni mwishoni mwa mwezi huu, kwa sababu imekuwa ni show ambayo imezungumzwa na kila mtu, kila mmoja ameweza kutoa maoni yake kutokana na ile show. Wewe pia unaweza kuniambia hapo kutokana na hii video jinsi ambavyo unaona theme nzima ya watu ambao walikuwa wanashabikia kile ambacho anakiimba Harmonize kwenye jukwaa. Sasa Harmonize bwana ametangaza balaa lingine tena, na this time ameweza kutoa kwanza ushauri kwa wasanii wenzake kabla hajaenda kufanya hilo tamasha. Amesema kwamba amekuwa akitumbuiza pamoja na kuhudhuria matamasha ya wasanii wenzake wa East and West kwa kiasi kikubwa. Matamasha ya wenzetu wanajipanga na kufanya kwa ubora wa hali ya juu zaidi, kuanzia utaratibu wa kununua tickets. Mara chache sana kuona mtu ananunua tiketi getini. Ulinzi unakuwa wa uhakika, live bendi, jukwaa zuri pamoja na saundi maridhawa. Sio zile msanii anaimba huku anaombwa picha. Yes, ni upendo, ila hatutoenda njia hiyo tena this time. Ndugu zangu mnaoishi nje, especially East Africa, mtakuwa mnaelewa zaidi ukichunguza kwa makini matamasha ya wenzetu wa West Africa. Wanaojaa ni mashabiki zetu wanaozungumza Kiswahili toka Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Somalia, Sudani na mataifa mengine. Nimegundua tatizo ni kwamba pale wanapokuja kwenye event zetu hawaoni ule utaratibu wanaokutana nao wakienda kwenye matamasha ya wasanii wa West Africa. Ila kiukweli kabisa East Africa tunapenda wasanii wetu, tunapenda muziki wetu. Nadhani ni wakati sahihi watu wa ku make changes. Karibu sana kwenye Afro East UK tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022 atakuwa na tamasha lake huko London. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana, na kwa Harmonize imekuwa ni historia. Kila siku amekuwa akiweka historia na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya. Performance zake zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi, lakini hii imekuwa tofauti zaidi kwa sababu amejaribu kuelezea jinsi ambavyo wasanii wa Tanzania wanavyofanya na wasanii wa West na East Africa huko jinsi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo imekuwa ni kama anawashauri pia wasanii wenzake waweze kubadilika, sio majukwaa ambayo yanakuwa ni majukwaa ya kitoto, majukwaa ambayo shabiki anakuwa na uwezo wa kupanda pale kwa urahisi na akakimbilia kupiga picha na msanii na vitu kama hivyo. So Harmonize ameweza kutangaza tangazo kubwa sana hili ambalo litawahusisha wasanii wote ambao sasa wanafanya matamasha makubwa nje waweze kujipanga zaidi, lakini yeye pia amejipanga vizuri kwa sababu ataenda kufanya tamasha lake huko la Afro East UK, na hii itakuwa ni kubwa zaidi kwake. Siku ya tarehe 24 Septemba ataweza kuonyesha pia maajabu mengine kama yale ambayo ameweza kuyafanya Masasi. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Kwetu ni furaha tele, mana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, wala sidhani kama ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia.
Vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie hili kama utaweza. Hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza kukuchunga mbele za wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do?
Ila na roho mpaka wacha wangu ukipona napatikana wafanya balaa mpaka shetani sawa sana pale bila shabani ya kabisa ni kubeba jukumu mwenzenu kumpiga pasi kwangu sio kazi ngumu mtoto wa miaka 2 na yani naogopa kama ukipanga kuniloga kwenye bwawa na mambo Na nikikosa kibongo na fizi.
kelele za mwizi kuniloga chizi Masasi. Hata ukienda kwa muganga utapika jina langu konde. Hata ukienda kwa muganga utapika jina langu konde, watakujibu nishazikwa. Wasema matanga kisha nibuke na wanangu, unakula kitakachopikwa. Njia nilizopita